Mtoro TV.
Ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu, amesema annahum intadharu an-nabiyya, siku hiyo walikuwa wamekaa wanamsubiria bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajaahum, mtume akawajia, qariban min shatri al-layli, karibu na nusu ya usiku. Wamekaa msikitini kama hivyo wanamsubiri mtume aje aswali swala ya Isha. Saa 2 ndio imeingia, 3 mtume hajatokea, 4 mtume hajatokea, 5 mtume hajatokea, yani isha. 6 ndio mtume akaingia sasa, saa 6 kiasi hivi. Baada ya mtume kuswalisha, thumma khatabana, mtume baada ya kuswalisha akafanya nini? Akawageukia waumini na kuanza kuwahutubia, akasema ala, hakika inna nnasa qad sallu, kuna watu wameswali, thumma raqadu, kisha wakaondoka kwenda kulala. Ina maana kuanzia kipindi kile isha imeingia saa 2, kuna watu waliingia pale, na watu wakati ule walikuwa maskini, wanachoka sana, wanafanya kazi katika majangwa na jangwa, jua kali kweli kweli, wakulima watu wa Madina walikuwa wanachoka taabanin. Anakuja mtu msikitini pale anasubiri aswali akalale, akisema nasubiri kidogo anasinzia. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakaona, ah, bwana we, wakati si ushaingia, acha mimi niswali nikalale. Tumeelewana? Ndio maana mtume anasema huyu bwana Anas kwamba swallu, mtume akasema inna nasa, hakika miongoni mwa watu wameswali kisha fanya nini? Wakaondoka kwenda kulala. Wa innakum, na nyinyi, anawaambia wale waliobakia, lan tazalu fi salatin man tadhartumus sala, man tadhartumus sala, hamkuacha nyinyi kuwa katika swala muda mlipokuwa mkiisubiria sala. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukiingia msikitini saa kama hii, saa 1 dakika 23 wasubiri Isha, basi unahesabiwa tayari umo katika swala. Katika rehema za umma huu hizo, kwamba ukiingia msikitini, manake kuna nafasi sehemu nyingi za kwenda. Kuna watu wamekaa katika baraza wanazungumza, kuna watu katika hawa, kuna watu katika kijiwe, kuna mahala wamekaa kila pahala, na kila mtu atapata kile ambacho kimemzunguka. Walikuwa katika baraza ya kahawa watapata mazungumzo ya barazani, watasikia pale Simba leo kwa ngapi ngapi, nani kafungwa, nani kafika. Waliokwenda katika sehemu ya karata watapata habari vile vile, Pele kafariki, nani kazikwa, nani kitu katika, watapata habari ile. Wengine habari watapata kile ambacho wamekaa pahala pahusika. Na wale waliokuwa msikitini watapata thawabu za sala tangu muda wameingia msikitini. Sallu ala nabi. Hapa mtume anawapa bishara waumini wale waliokuwa tangu saa 2, yani mfano huo, wamekaa wanamsubiri yeye aje aswalishe mpaka saa 6, kwamba wao wamo ndani ya nini? Ndani ya sala. Tumeelewana eh? Ndio maana katika hadithi moja mtume akasema, man tawaddaa fa ahsana alwudu thumma kharaja ila almasjid la yukhrijuhu illa as-salah lam yakhtu khutwatan illa rufi'at lahu biha daraja wa hutta anhu biha khati'a. Mtume akasema atakapotia udhu mtu nyumbani kwake vizuri sana, anatoka anakuja msikitini, hakuna kilichomtoa zaidi ya sala. Hendi kwa rafiki yake, hendi kwa ndugu yake, hendi katika karata, hendi katika kahawa, hendi popote pale anakwenda msikitini, la yukhrijuhu illa as-sala. Mtume anasema hivi, lam yakhtu khutwatan, hatatembea hatua moja, illa rufi'at lahu biha daraja, isipokuwa kuna mambo mawili yanatengenezwa, yanafanywa na malaika. Kwanza ananyanyuliwa daraja, maana yake ana thawabu, na pili wa huttu anhu biha khatia, anafutiwa dhambi.
Tena Mtume akaendelea kusema katika hadithi hii, wala yazalu ahadukum, hataacha mmoja wenu kuwa ndani ya sala. Ndio maneno haya ya Mtume hapo, muda atakapokuwa anatarajia kuswali. Tumefahamiana sijui eh? Umetoka nyumbani kwako saa 11 jioni unakuja msikitini. Ukiingia hapa msikitini uko unasubiri magharibi, basi muda ule ulipoingia, sio muda ulipoingia, tangu umetoka nyumbani kwako kwa nia hii unaandikiwa thawabu. Kila hatua unapiga, mambo mawili yanatokea: unafutiwa dhambi na unanyanyuliwa daraja kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Na ukisha kuswali, Mtume akasema hivi, malaika wanakuombea dua. Ukishatoa salamu ukakaa pale pale, wanakuombea dua mpaka muda utakapoondoka. Mtume akasema wala yazalu ahadukum, hataacha mmoja wenu kwa katika dua za malaika wanaomba, wanasema Allahumma filla Allahumma arhamhu. Maneno hayo namuombea yule aliyeswali muda atakapokuwa hakuondoka pale alipokuwa kakaa ameswali. Mathalan akaswali mtu isha hapa, kisha akamaliza akakaa pale, kakaa pembeni, pengine anasoma Qur'ani, pengine anataura, pengine kakaa tu, lakini kule kubaki kwake pale katika mswala wake anaandikiwa thawabu mpaka atakapoondoka. Mnanielewa sasa eh? Ehe. Kwa hiyo kuna thawabu za kabla ya sala na kuna thawabu za baada ya sala. Huu ndio utukufu wa sala ya nini? Ya jamaa. Na ndio maana ile hadithi iliyokuja katika riwaya mbili, riwaya moja ya kwamba anayeswali swala ya jamaa anapata daraja 27 zaidi, na riwaya ya pili anapata daraja ngapi? 25 kuliko mtu wa sala ya kawaida. Bi maana ya kwamba akipata aliyeswali swala ya jamaa wa kawaida, aliyeswali swala ya fardhi peke yake kachelewa, huyu atapata daraja 200, basi aliyeswali jamaa anapata 200 mara 20 na ngapi? 7. 27 zaidi. Mtume katika hadithi yake akasema nini? Bisabi wa ishirina daraja. Tumeelewana eh? Kwa hiyo katika hadithi hii kuna bishara hii tuliyosema ya kwamba Mtume akamwambia wa innakum lan tazalu fi salatin, na nyinyi hamtaacha kuwa katika swala, mantadhartum as-sala, muda mtakapokuwa mnasubiri nini? Swala. Swala. Tumeelewana eh? Na huu muda ambao Mtume siku huyu aliswalisha karibu na usiku wa manane, ndio ule Mtume aliposema katika hadithi nyingine, hadithi ya Imam Ahmad, aliposema kwamba laula ashuqa, ya laiti kama siwaone itabu ala ummati, ummati wangu, la amartuhum an yuakhiru, ningewaamrisha wacheleweshe al-ishaa, sala ya isha, ila thuluthi llaili, mpaka thuluthi ya usiku. Usiku kugawa thuluthi ngapi? Tatu. Usiku wa kwanza, usiku mkubwa na usiku wa mwisho alfajiri. Ingelikuwa Mtume hatuone itabu sisi, angetuamrisha mpaka ila thuluthi llaili au nisfihi, ingekuwa isha na swala saa 6 au saa 8 usiku. Lakini Mtume ndo Mtume, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina, hakutumwa bwana Mtume, aba Allah anamwambia isipokuwa uwe rehma kwa waumini. Katika aya nyingine akasema nini? Wakana bil mu'minina rahima.
Kwa hiyo lilalamin maanake na hata makafiri pia wamo hapo.
Naam.
Sema lilalamin maanake na makafiri rehma pia.
Naam, Mtume ni rehma kwa walimwengu wote, kwa walimwengu wote, na walimwengu mpaka makafiri vile vile ni rehma kwao. Vipi Mtume anakuwa rehema kwa makafiri? Ziko sura nyingi. Kwa mfano, katika nyumati zilizopita ilikuwa mtu tit for tat, ukifanya upuuzi unaambiwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu adhabu. Na mifano katika Qur'ani imo. Nabii Lutu watu waliambiwa wakakataa wakangamizwa, Nabii Nuhu kadhalika na wengineo. Lakini umati wetu kwa sababu ya dua ya Bwana Mtume kuomba umati wangu, ya Allah usiwaangamize kwa mabaya waliokuwa watakayoyatenda, wape muda. Ndio unaona leo Wanaoana huko, wamekaa bunge, watu wazima, watu wazima na akili zao kabisa, watu wazima na akili zao, wamesoma, wana madigrii, wanasema kwamba haruhusiwi mwanamume kumwoa mwanamume mwenziwe. Wewe una akili lakini wewe, tunaelewana? Unadhani ingekuwa nyuma zilizopita angefika haya? Pindulia mbali wote. Lakini kwa sababu ya dua bwana Mtume. Kwa hiyo Mtume ni rehema kwa walimwengu wote, walimwengu mpaka kwa wanyama vile vile Mtume ni rehema. Kila kilicho katika ulimwengu huu Mtume ni nini? Ni rehema. Huo ni mfano mmoja, mifano iko mingi. Namna gani Mtume amekuwa rehema kwa makafiri, mifano iko mingi. Na hao makafiri ndio hao hao ambao kwamba wana juzi nilikuwa nasoma article moja, mwanamke mmoja Ulaya, kumbe wana tabia moja. Mwanafunzi wakimwona bright sana, wanampeleka katika chuo cha university cha katika nchi za Kiislamu kama Masri na sehemu nyingine. Anakwenda kule anasoma, halafu anajidai kama kaslimu, lakini kumbe nia ni kusoma nini? Uislamu, ili baadaye apate kuja kupindua. Huyu mwanamke anasema nimesoma na nimesomeshwa na maprofesa manani manani chungu zima, kwa nia ya kuja kuipindua Qur'an. Wanakufundisha namna ya kupambanua pambanua, ya kuzungusha zungusha watu kwa Qur'an. Sasa kaslimu mwisho wake. Anasema nimefika pahala naona hakuna namna, hakuna, huwezi kupindua tena, kashindwa. Anasema hii ni siri, kajifunika kabisa ile, kavaa nikabu asijulikane, maana watamuua akimjua, kwa sababu ametoa siri. Wanatumwa katika nchi za Kiislamu, wanapelekwa kule, wanasoma wanasoma, alafu wanajifanya kaslimu, anakwenda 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 katika ile school, ile kile chuo, anasoma material, anakwenda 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 mpaka baadaye akishawiwa vizuri sana anarudi, halafu anakuja kuwa mwandishi aliyebobea katika kucriticize Uislamu. Na unashangaa, unamkuta kahifadhi Qur'ani huyu, anajua Qur'ani, anajua kutukana kadha, unashangaa, lakini anasema kweli hizi aya, huyu katumwa. Tumeelewana eh? Tayeb. Faida za hadithi zilizopita. Kwanza hadithi ya 1749, miongoni mwa faida zake ya kwamba mtu hata kama katika usiku ule Mtume aliyosema hata angezaliwa mwezi mmoja basi angekufa ndani ya miaka 100, hata angezaliwa baada ya mwaka angekufa ndani ya miaka 100, hata whatever the case ni hivyo. Vile vile hadithi inatufundisha kwamba inajuzu watu kuiswali swala ya Isha saa 6, saa 7, inajuzu. Sawa eh? Lakini ikiwa kuna maslaha ya kisheria kama nini? Kama darasa kama hivi, au kama kuna muhadhara, kuna muhadhara wa kielimu, watu wanasomeshwa. Sasa watu wasiofahamu wakiona kuna muhadhara akiingia hivi sasa, anakaa kule nyuma anajifanya kama refa, kila saa anakutazama, alafu anaangalia time. Na mwingine anayeweza kukutania na kuonesha kabisa hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu, jambo lenye kujuzu. Kwa hiyo anasema istihbabu salatul isha, mapendekezo yaliyokuja kuchelesha isha, idha kana fi khairin, ikiwa katika jambo tu, watarattabu alayhi maslaha, ikiwa kuna maslaha ya kisheria. Vile vile unaweza kuchelewesha isha ukiwa upo katika shughuli na mke wako, sawa eh? Wa mudaabatuha inasan na mambo kama hayo.
Hii ni Mtoro TV.